Kuanzia mstari wa 12 na unasema hivi: Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Ehe. Yeah. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je,
je, unayo mtu hapa zaidi?
unaye mtu hapa zaidi?
Mkwe, wanao na binti zako,
Mkwe wanao na binti zako
na wowote walio na katika mji,
na wote walio katika mji,
watoe katika mahali hapa,
uwatoe katika mahali hapa,
maana tutapata
maana tutapaharibu
sisi mahali hapa,
sisi mahali hapa,
kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Lutu akatoka akasema
Lutu akasema
na wakweze
na wakweze
waliowaposa binti zake,
waliowaposa binti zake, akasema,
akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa,
ondokeni mtoke katika mahali hapa,
sababu Bwana atauharibu mji huu.
kwa kuwa Bwana atauharibu mji huu.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu
Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema,
wakisema, ondoka, ondoka umtoe mkewe na binti zako
ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa,
wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
usipotee katika maovu ya mji huu.
Akakawia kawia.
Akakawia kawia. Hapo ndio shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuambia ondoka hapa, nitapaharibu. Halafu wewe unakawia kawia mahali umeambiwa panakuja kuharibiwa. Hey, hebu tuendelee. Yaani hiyo weka hiyo, akakawia kawia. Sikia, endelea.
Mstari wa 16.
Ehe.
Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono,
Akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono,
na mkono wake mkewe
na mkono wa mkwewe
na mkono wa binti zake wawili,
na mkono wa binti zake wawili,
kwa jinsi Bwana alivyomwamuru,
kwa jinsi Bwana alivyomwamuru,
alivyomhurumia.
alivyomhurumia.
Wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Wakamtoa wakauweka nje ya mji. Ehe.
Ikawa walipomtoa nje,
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema,
mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala
jiponye nafsi yako, usitazame nyuma
usimame katika hilo bonde la
wala usisimame katika hilo bonde popote.
popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Lutu akawaambia,
Lutu akawaambia, sivyo.
sivyo.
Na akageuka akawa
Nataka maneno huo unayashika. Halo, sio mnayashika hayo maneno? Nani anasema sivyo?
Mungu.
Nani alimwambia wanaharibu?
Mungu.
Kwa nini unaambia Mungu sivyo? Hiyo ndio maombi yetu ya kibinadamu. Halo. Tuendelee. Nataka ushike alikawia kawia. Halafu hapa Mungu anamwambia enda mlimani ujiponye, yeye anasema sivyo.
Haendi.
Tuendelee.
Mstari wa 18 huo unaendelea. Bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako,
Bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako,
nawe umezidisha rehema zako
nawe umezidisha rehema zako
ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu,
ulizonifanyia kwa kuponya nafsi zangu,
nami nisiweze kukimbilia mlimani
nami nisiweze kukimbilia mlimani,
nisipatwe na yale mabaya,
nisipatwe na yale mabaya, nikafa.
nikafa. Basi mji huu ukaribu niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu,
Basi mji huu U karibu ni ukimbilie, nao ni mdogo. Nijiponye sasa huko, sio mdogo huu,
na nafsi yangu itai.
na nafsi yangu itaishi.
Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili
Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili,
kwamba sitauangamiza mji huo
ambao sitauangamiza mji huo ulionena.
ulionena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote
Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo.
hata uingiapo humo. Kwa hivyo jina la mji ule
Kwa jina la mji ule
likaitwa Soari.
likaitwa Soari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatutaki Lutu kanisani, hata kama ameandikwa kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana hapo. Nimekupa hizo dakika ufikirie, sababu ukishafikiria utajua cha kufanya. Unaona hapa Lutu ameambiwa kwa huu mji tutaharibu. Enda uongee na wakwezo ambao wameposa watoto wako. Alipoenda kwa wakweze kwamba nawaambia kwamba hebu ondokeni hapa, Mungu anaenda kupaharibu mahali hapa. Wao wakaanza kucheka, tangu lini moto ukatoka mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Tangu lini moto ukatoka mbinguni?
Mbinguni.
Watoka hapa na sherehe zako ni kama umelewa. Anaambia jamani, huu mji utaharibiwa. Wao wanaendelea kucheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa uko kanisani na umepata kibali cha kuokoka, umepata kibali cha kutoka kwenye shida, lakini kwa vile macho na kuangalia na kuonyesha mahali utaenda, Mungu akakosa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukapewa ujumbe mzuri wa kuomba, na ule mjumbe kama labda unaweza pewa ujumbe mbaya ili wewe uombe, lakini ukaanza kucheka, ukaanza kusema tangu lini huyu akawa nabii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapewa ujumbe mzuri kwamba kuna mambo mabaya yanakuja, badala wewe usikie na uanze kuomba, unaanza tangu lini huyu akawa nabii? Mungu aliongea na huyu lini? Sasa kwa vile wewe unakawia mahali pale, unaachwa pale kwa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale walioposa watoto wake, Mungu aliwapa kibali
Toa.
cha kutoka, lakini kile kibali hawakukubali, walichekelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana sisi wanadamu unakuta mtu amekupa ujumbe wa kutubu, mtu amekupa ujumbe wa hatari, unadharau. Saa ile unatokea, jamani, ningejua ningeomba, ningejua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa inatakikana Mungu akuonyesha jambo la kufanya. Hapa Biblia inasema hatuwezi neno lolote bila Mungu.
Kweli.
Kwa hawa wakweze, hata baada wangesema tu wacha tuende tumtembelee Lutu, si ndivyo? Wacha tu tuende tumtembelee, labda wangeokoka.
Lutu.
Lakini cha ajabu walimchekelea. Mtu anaweza toa ujumbe wa kumchekelea, usikubali kucheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unaweza ukacheka, kumbe hapo ndio msaada wako huko. Unaweza ukacheka, kumbe hapo ndio kazi yako iko. Unaweza ukacheka, kumbe hapo ndio uponyaji wako huko. Si ati hukupata ujumbe, ujumbe umepaa. Akili yako sasa inafanyaje kazi?
Sababu wale wakeze pale Lutu walipewa ujumbe, lakini wao wakafata akili zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe si hawakupata, walipewa, lakini hawakufuata ule ujumbe. Wao walifuata akili zao. Tangu lini mvua ya nini inyeshe? Mvua ya moto inyeshe?
Hakuna.
Tangu lini? Tangu nizaliwe.
Ni ya baridi peke yake.
Ya baridi peke yake, dada amesema.
Ya baridi peke yake.
Ya baridi na barafu ya mawe mawe ile ndio tumeshaiona.
Peke yake.
Lakini mvua ya moto
Hakuna. Inaondoa joto tu, kunaonekana baridi.
Na hata hawakujua. Nuhu huku, Nuhu alitengeneza safina, mvua zilinyeshe kajaa dunia. Hawakufikiria Nuhu huku nyuma. Kama mvua ilinyesha kajaa dunia na sasa itanyesha ya moto, nini namshinda Mungu?
Hakuna.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao wakweze walipata kibali cha kuokoka, lakini hawakuokoka sababu ya kuchekelea na kejeli zao. Wao ndio wanajua neno kumliko Lutu. Upande wa Mungu haijalishi unajua neno hujui neno. Ukishaambiwa kitu fuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi mwenye amekwambia ameokoka hajaokoka. Tafuta mambo ya Mungu ndani ya yale maneno yamesemwa.
Kweli.
Sababu utakapotafuta mambo ya Mungu kwa yale ambayo yamesemwa, utapata mbinu ya kujiokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa hawa watu walipochekelea, si tunaelewana? Hawa watu walipomchekelea Lutu, Lutu aliporudi kwake naye akaanza, anaambiwa twende, naye anakawia kawia akiangalia. Sijui alikuwa anaangalia nini kwa nyumba.
Aliangalia nyuma akageuka chumvi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapa ameambiwa ondoka, naye bado anakawia kawia. Malaika akasema mwenye amefanya tuje hapa ni huyu jamaa, tabidi tumfurushe kwa hii nyumba yake kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio upate kibali cha kufurushwa kwa nguvu, unajua si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu awe ametumana tu kwako wewe, hata ufanye nini, jina lako limetajwa. Kuna watu, kuna mtu mwingine utaokoka sababu ya mtu mwingine. Sisi tunaelewana? Kuna sababu tunaona Lutu, kuna watu wangefaa kuokoka sababu ya Lutu. Kuna watu wangefaa kuokoka sababu ya Lutu. Wale ambao walikuwa wamepooza watoto wake wangefaa waokoke sababu ya nani? Ya Lutu. Si walikuwa wazuri? Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie walikuwa wazuri. Wao tu walipata tu kibali ili waokoke pamoja na Lutu, lakini hawakuokoka. Ndio maana dunia inasema sikio la kufa lisikii
dawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni sikio la kufa, eh?
Halisikii dawa.
Halisikii dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa Lutu alipojaribu kuambia wakaona tu ni kicheko, sababu yale mambo Lutu anasema hayajawahi tokea, kwamba mvua ya moto itanyesha haijawahi tokea.
Hakuna.
Tunajua volcano, tunakimbia, tunabadilisha town, lakini mvua haijanyesha ya moto.
Hakuna.
Walipochekelea ikabidi Lutu arudi kwake nyumbani, amehuzunika. Hata akaanza ile kukawia kawia ni kwamba Biblia tu ni vile haijasema. Kukawia, unakawia na sababu. Kama ni mama anatoka nje, anaenda na mafuta yangu, anarudi. Akipaka hapo na sawa. Akijiangalia kavumbi kidogo anaona anarudi anajipaka. Kama ni Lutu alikuwa anaangalia sasa hawa watu kama wale wamekataa kuja, ama hawa wananidanganya. Hiyo ndio kukawia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hawa wananidanganya.
Wananidanganya. Sasa anakawia, malaika wakamshika mkono na wakashika mke wake mkono na wakashika binti zake mikono, wakawatoa nje ya ule mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Walitoka wakiwa wote
Wanne.
wanne. Walipofika huko nje, sasa malaika akamwambia, kimbilia mlimani ujiponye. Hapo malaika alimwambia ndio palikuwa mahali pa kujiponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapo mahali malaika amemwambia akimbilie ndio palikuwa mahali pa kujiponya. Lakini yeye akasema sivyo. Kwa hata unaambiwa upone, lakini unaambiwa hutaki kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomwambia sivyo, na akamwambia ni kama Mungu aseme nataka kuharibu Taveta. Wewe uangalie hii Taveta. Mungu, kama nimepata kibali, wacha tu mimi niende Mata. Mata si Taveta.
Nitaleta.
Sasa huyu kama Mungu, kama nimeona kibali, wacha tu niende wapi?
Mata.
Niende Mata nikajiponye hapo.
Nani?
Na kama kwa vile wewe umesema. Hiyo ni maneno ya nani? Ya mwanadamu. Lakini Lutu alipata uwezo, yani alikuwa na uwezo wa kujiokoa yeye na mke wake na watoto wake. Sababu angekimbilia mlimani, Abrahamu alikuwa upande ule wa mlima. Sababu yeye alipochagua kuenda wapi? Kuenda Sodoma, Abrahamu naye alichagua kuenda mlimani. Sasa ameambiwa kimbilia mlimani, watu wa binti zake wangeolewa kwa uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yeye ni kama tuambiwe Kenya inakuja kuharibiwa.
Sasa tunaambiwa tukimbie.
Halo, tumeambiwa tukimbie. Halafu useme jamani, waangalie ile gorofa iko Nairobi, ile ndefu sana. Jamani, naomba tu kama nimepata kibali niruhusu tu niende pale Nairobi.
Nairobi si ni Kenya?
Halo, Kenya ndio inakuja kuharibiwa.
Ni kukimbia.
Alafu wewe unaingia tena, badala utoke nje nje, unaingia ndani, unaenda Kenya. Heri hapa, unajua kukizuka sana tutakimbilia Tanzania. Sasa wewe unaenda Nairobi. Sasa unapoenda Nairobi unafikiria nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu alijua zile magorofa.
Ya tatu.
Sasa yeye akasema, jamaa, kama nimeona kibali niruhusu niende kwa huo mji. Akaambia, kwa vile umesema, enda, sitaharibu huo mji mpaka utakapofika mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipoenda kwa huo mji, sasa saa ile watu walianza, saa ile moto ulianza kushuka. Sababu unajua walikuwa wanajua tusiende mbali, wacha tuje kwa huu mji, baada ya hawa watu kuangamia tutarudi nyumbani tubebe viti. Halo, kuna tupesa wa mama Wamama tuko Kuna tupesa mzee alinua alinipa nikaweka chini ya mattress. Sasa saa ile mvua atamalizika tu kuchomeka, nitaenda kuchukua akiba yangu. Si kuna akiba unaficha kwa nyumba, wewe mwenyewe ndio unajua hii akiba iko mahali fulani. Sasa saa ile moto ulianza kushuka, ile design, mke akashtuka. Yeye alikuwa anafikiria, yani sijui alikuwa anafikiria moto utashukaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mke alipofikiria akaangalia kila aliwacha nyumbani. Unajua hawakutoka na nini? Hawakutoka na vitu. Ni mtu unashikwa mkono na unatolewa. Si ati unatembea. Ukisoma Biblia kuna mahali huwa najiuliza swali, Filipo alibebwa na nani baada ya kumbatiza yule akida? Sasa unasikia tu alichukuliwa na Roho wa Bwana akaonekana akihubiri. Hatuambiwi alienda.
Utaipata katika vitabu vya historia. Hiyo story utaipata katika vitabu vya historia.
Biblia inasema tu alichukuliwa na Roho wa Bwana akaonekana mahali anafanya nini?
Wana
Anahubiri. Na hawa watu walikuwa ndani ya nyumba, na hiyo ndani ya nyumba kulikuwa na jeshi nje, walikuwa wamevamia hiyo nyumba. Hata kama walipigwa na upofu, lakini walikuwa hapo hapo kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa malaika akashika mkono akawatoa nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Alipowatoa nje ya mji, sasa moto ulipoanza kushuka, mke wa Lutu akafikiria mipochopocho zake zile vinaitwaje, vipima joto ambavyo ni vya maana maana kwa nyumba, yaani akitoka lazima akae, na ilikuwa na kila mapochopocho ndani. Akaona sasa mimi nimeisha. Kitambo watu walikuwa wanajiwekea hazina ya gold za dhahabu na fedha. Gold ndio walikuwa wanajiwekea, mkufu wa gold, wa fedha, mkufu wa dhahabu, zote walikuwa wanajiwekea. Sasa alipofikiria akaona alipoona moto akasema huu moto hautabakisha kitu. Ndio akaangalia nyuma, alipogeuza tu akili zake, jiwe pamoja.
Ikawa jiwe la chumvi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni vile usiku tulisemaje? Kuna mtu anaweza taka kufa lakini kuwe na nafsi pale imemzuia kufa. Sasa ile nafsi inapomzuia, huyu mtu atafanya chochote kile atumane huyu hii nafsi ambayo imemzuia iende ilete kitu. Tulifundishana hivi. Sasa huyu mtu kwa vile akili yake iko kwa huyu, anapomtuma jamani, naomba tu unipikie kachai, na akiona na ile kitu anasema inakuwa lazima wewe tu ndio utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye ako karibu kufa na wewe umezuia nafsi yake kuondoka, anajua ile kitu atasema ni wewe tu utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuta kwa vile ile nafsi ilikuwa inataka kuondoka, huyu mtu afe, halafu nafsi yako imemzuia. Unakuta sasa huyu chenye atafanya, ataangalia, akikosa kabisa atakupa simu yake, akupe na pin number, akwambie jamani, kuna pesa hapa kidogo, enda utoe uninunulie maziwa. Je, pin number ya mtu utapatia mwingine? Sitabidi tu wewe uende. Sasa ile wewe unachukua tu nafasi unaenda, akili yako itakuwa imetoka kwa yule mgonjwa, inafikiria nini? Inafikiria M-Pesa. Na sasa ile akili yako utatoa kwa yule mgonjwa, tayari yule mgonjwa anakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Ama mjaiona mtu anataka kufa alafu anatumana kitu. Kitambo kile kitu kije, tayari roho imekata. Sababu hii nafsi, huyu mwenye ametumwa ndiye alikuwa anamshikilia.
Mimi nilionea kwangu. Nilipeleka mafagio kwenda kuuza, nikirudi masaa ya jioni saa 12 nakuta mama ashakufa.
Sababu anajua hii nafsi ndiyo imenishikilia. Sasa atahakikisha hii nafsi imehama. Halo.
Hello.
Mwingine hata kama ako nyumbani anakwambia jamaa, mtoto wangu, unakumbuka ile siku ulipika kitu fulani? Naomba tu ende unipikie.
Nipikie.
Sasa unajua akili itakuwa imekutoa kwa mgonjwa, itakuwa iko kwa zile vitu utaenda kupika.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama utapika akili ikiwa huko, si utaweka chumvi nyingi
Ah ah. Mm.
mpaka utakuwa sasa akili yako iko hapo kwa kupika haraka mgonjwa ale.
Mm.
Sasa akili yako itakuwa imetoka kule kwa mgonjwa, iko kwa katika kupika. Yule mgonjwa na akiona umemshikilia hata ukipika
Anakufa. Haendi.
haendi mahali tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikutuma uende upike, aone bado akili zako hazijatoka kwake, utaleta chakula atakula.
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akiona kabisa hata uko pale na bado namwambia Mungu, Mungu mshikilie, Mungu mshikilie jamani, huyu asife. Mungu mshikilie. Huku unapika lakini huku Mungu mshikilie jamani. Ndio nataka nyinyi mkue kiroho. Sasa unapika lakini akili ziko kule. Akitaka kutoka umemzuia, hakuna mahali unaenda. Akitaka kutoka umemzuia, hakuna mahali unaenda. Na huku unapika. Unaongea sababu wewe umemshikilia. Sasa utaleta chakula ale vizuri, akuonyeshe amepona. Halo.
Hello.
Mimi nimepona, hata usiwe na wasiwasi, nitakula mwenyewe. Anakula mwenyewe mpaka wewe unasema he, asante Mungu umemponya. Ngoja usiku ifike.
Tena naenda ukiwa umelala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani anataka alainishe mawazo yako. Unajua mawazo yako ndio wewe. Halo? Sisi tunaelewana?
Hello.
Mawazo yako ndio wewe, si mwili.
Wewe.
Mawazo yako ndio wewe. Sasa huyu anafanya hivi kukulainisha wewe ukubali kwamba amepona. Sasa wewe nafsi yako ikishakubali amepona, haitamzuia kuenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeelewana hapo? Yaani nafsi yako kama itaridhika amepona, si unajua utakuwa umemwachilia, anaishia. Sasa utakuja, hey, jamani, jana nimempikia kala tu vizuri, nini nilitokea usiku? Wewe ndio ulikuwa unadanganywa. Enda nyumbani ulale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiona mtu kwamba anatuma mwingine kwamba enda niletee kitu fulani, huwa niko na roho mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kulikuwa na mwingine alikuwa anashiriki kanisa la mjini, yule kipofu, namjua. Mimi nilikuwa nikaona, nikasikia ako hospitalini, nikaenda nikamwangalia kule kupumua, anapumua lakini anaongea na kuonyesha kila kitu iko sawa. Nikasema hapa, nikashindwa, hapa nani anashikilia huyu? Unajua ukijua mwenye anamshikilia huyu mtu hafi. Ukijua tu ni fulani anamshikilia huyu mtu hafi. Unamchukua unamwambia, sikiza, huyu ni nani wako? Ni fulani wangu. Sasa nataka uombe kama hutawahi omba tena. Ni pikipiki, msiwe na wasiwasi. Hakuna mtu anabomoa mabati hapa. Ni pikipiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukijua ile nafsi imeshikilia huyu mtu, lazima atapona. Namwambia hata ukiwa nyumbani shikilia, hata ukiwa wapi shikilia.
Shikilia imani yako.
Akijaribu hivi mpaka akuite niitieni fulani, akuongeleshe, hata akikuongelesha vizuri, mwambie mama, hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio, hiyo ndio kosa mke wa Lutu alifanya. Yeye alikuwa amejua, wacha tu tuwe, hata Lutu labda yeye ndiye aliambia Lutu, wacha tuende Nairobi. Si tumepata kibali, twende Nairobi. Sasa watu wote wataangamizwa. Magorofa yote ya nani sasa? Ya Baba Star. Si mimi ndio niko hapa peke yangu. Magorofa yote ni yangu. Sasa akaenda pale. Hakufikiria kwamba atakuwa kwa nchi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko hapo Kenya, huna gari, huna baiskeli, huna pikipiki, wewe uko tu hivi, hata hujui ndio sijui utaanza kutembea mpaka wapi. Na unajua tu hapa ni Nairobi na unajua urefu wa Nairobi. Unaweza toka Nairobi mguu mpaka Taveta.
We si utafura miguu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yeye alijiweka kwa tauni peke yake katikati ya Sodoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana zile shida zilimpata. Watoto wakaangalia, jamani, tuko tu Kenya peke yetu, nani atapatia baba yetu uzao? Ndio wakasema wacha tumpe pombe. Lakini kama mngeenda pale mlimani mahali aliambiwa, kulikuwa na ukoo wa Ibrahim pale, kulikuwa na wajakazi wa Ibrahim pale, si wangewaoa? Leo shida ishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta saa ile sisi tunaomba, lazima tupatie Mungu nafasi.
Amina.
Nafsi yako isikaze tu mimi nataka. Ambia Mungu, mimi kwa mawazo yangu ninataka hivi, lakini naomba unisaidie kunitetea. Mapenzi yako yafanye nini? Yatendeke. Sasa ukishaambia Mungu mapenzi yake yatendeke, ngojea cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi tukishapata kibali, hasa hata mtumishi, mimi wanajiweka ndani, sababu hata mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua mtumishi anapataje kiburi? Sababu ameombea mtu akapona, akaombea mwingine akapona, akaombea mwingine akapona, akaombea mwingine akapona. Sasa yanapokuja anaanza kuangalia wale aliombea wakapona. Sasa inampatia kiburi mpaka anakosa kupatia Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ukikosa kupatia Mungu nafasi ndio mwisho wa kuanguka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukipatia Mungu nafasi, hata kama jaribu litakuja, atakuonyesha tu mlango wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ni, mtoto wa miaka 3 anaweza kukushika mkono na umbebe hivi?
Huwezi.
Anaweza? Mtoto wa miaka 3 mwambie nishike mkono vizuri, nishike vizuri, alafu ubebe.
Nabeba na mikono miwili.
Inaweza?
Inawezekana kwa mwenye nguvu.
Unamshika na mkono miwili.
Umbebe mtoto mdogo, mtoto wa miaka 3, umbebe na mkono mmoja hivi. Mama.
Angalia swali vizuri. Nasema mtoto wa miaka 3 umpe mkono wako, mwambie akushikilie vizuri na mkono mmoja. Je, unaweza mnyanyua chini hivi?
Hawezi.
Hawezi,
Eh?
Hawezi, ataanguka, huwezi.
ataanguka. Ataanguka, maana bado akili haijafika komea komaa.
Ataanguka. Huwezi.
Na mtoto wa miaka 5 3
Eh? Eh?
Miaka 3 ataanguka.
Eh?
akishikilia hii unamnyanyua.
Huwezi kumnyanyua.
Hiyo swali unajua kuna mahali naona mnachengeka.
Kumuinua utamuinua, lakini
Unaona mkono wangu? Nipatie mkono nini?
mtoto.
Mtoto wa miaka 3 anishike hivi. Sawa? Anishike. Niweke hivi anishike. Je, naweza nyanyua hivi nimnyanyue?
Lakini kama ni mjanja anashikilia.
Haiwezekani. Ako na uzito sana.
Hamjapata picha. Bwana Yesu asifiwe.
Sema
Eh?
Unaweza.
Hamjapata picha.
haiwezekani.
Tungekuwa na mtoto hapa mdogo, tunge experiment huyu.
Ni mkubwa.
Hebu njoo nione, hebu njoo hapa nione, njoo.
Huyu
Huyu. Nitaje, njoo, chenye ninasema nitaangalia nione kama kiko sawa.
mjanja huyu atashikilia, anajua naanguka.
Mkono mmoja. Nataka shika hivi, shika hivi, shika hivi. Hivi. Hivi.
Hawezi.
Unaona?
Hawezi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Shika hivi.
Hawezi. Maana mkutano wake.
Huyu ako na nguvu ana. Huyu unaweza mnyanyua.
Hawezi.
Unaona? Shika na nguvu kabisa.
Shika mkono.
Shika na nguvu.
Hawezi.
Ameshikana mikono yote.
Hawezi.
Hawezi.
Umeona?
Mchungaji hawezi.
Kushika ndio hajashikilia vizuri.
Hawezi.
Lakini akamate hivi.
Shikilia mkono.
Tunataka ashike mkono.
Ashike mkono.
Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa.
Sio mshike hivi.
Sasa unaona, shika na nguvu. Anasema hujashika na nguvu. Shika na nguvu. Shika na nguvu, nataka nikubebe.
Mkono mmoja au
Utaponyoka.
Shika na nguvu.
Moja, shika.
Umeshika na nguvu. Umeshika.
Nataka kukubeba, shika.
Hawezi. Huyu ni mkubwa.
Ataweza, ni kwa vile sasa kule kushikilia kwake kumekuwa tofauti, yaani hivi huwezi shikilia,
Basi nilikuwa nataka mseme hivyo.
inatakana ushike hivi.
Sasa sikiza, sasa njoo hapa, njoo hapa, experiment bado, njoo. Sasa unaona sisi hatutaki Mungu atushike. Sisi ndio tunataka tushike Mungu. Wewe unajua saizi ya mkono wa Mungu?
Sijui.
Chenye kimefanya huyu mtoto siwezi mbeba, mkono wake hauwezi shika mkono wangu.
Kutanisha.
Ukutanishe. Sawa? Kwa vile hauwezi kutanisha, siwezi nikambeba. Lakini nikisema hivi, ni sasa mimi nikimshika hivi, si ni mkono ni huu mmoja na mimi yangu ni huu. Nikimshika hivi nabeba.
Unamnyanyua.
Lakini nikimwambia anishike simbebi. Tumeona tofauti? Sasa yeye akinishika nikijaribu kumbeba ana
Anaachilia mkono.
Sasa wewe unataka ushikiliwe ama ushikilie?
Nishikilie Mungu.
Nataka nishikilie Mungu.
Nataka nishikilie Mungu. Ai, jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukitembea na katoto kadogo, wewe unatembea hivi, unatembea ukiona kuna mahali pa kuruka, wewe unarukisha tu.
Anasogea.
Si unarukisha sababu umeshika mkono. Una twende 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 twende. Ukifika hapa unarukisha. Tunaenda tunaenda. Sasa tunataka Mungu akikushika hautatoka mkononi.
Hautoki.
Nenda kaa.
Naye anajipanga kwenda unaruka.
Sisi tunaelewana? Sasa lazima tuambie Mungu, Mungu jamani nishike.
Shika mkono.
Kamkono kangu ni kadogo. Hakawezi kakashika mkono wako vizuri. Sasa Mungu akikushika, ukipita kwa njia, ukiona jaribu anakurukisha tu unaenda mbele. Ukiona jaribu anakurukisha tu unaenda mbele. Ukiona jaribu anakurukisha tu unaenda mbele.
Unasogea.
Sababu tayari uko kwa mkono wake. Mama gani anaweza ona kisiki akosa kubeba mtoto wake?
Atambeba ili asiumie mguu.
Akiona tu hivi unaona hata kama akishtukia yeye atambeba hivi, hata anaweza mbeba karibu dakika sekunde karibu 10 amrukishe mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Lutu alibebwa akawekwa nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu ni kama walipaa. Vile mtoto anapaa akiwa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa mchezo Lutu ndiye alijiharibia. Mungu amemwambia jiponye uende mlimani, yeye anasema sivyo. Sasa wewe unabishana na Mungu, uko na nini? Halo. Kwa mfano, nimekuja kukwambia we hapa ulipo ni pabaya. Hebu toka twende. Wewe nitakana unyamaze ungoje nikwambie tuende wapi. Nikikwambia twende mahali fulani, uende hapo. Ungoje hapo sasa uulize swali la pili. Sasa niko hapa nifanyeje tena? Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Hii shida ndiyo imetukuta sisi walokole ambao tumeokoka. Kuna vile tunampangia Mungu badala Mungu atupangie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ukimpangia Mungu kuna vitu hautaona. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikirie kwamba Mungu anakuhitaji sana mpaka ubebe kiburi. Sisi ndio tunamhitaji nani? Mungu. Uhai tunaopumua ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa, nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Lazima Mungu akushike mkono. Bila Mungu kushika mkono hakuna kazi unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu akikushika mkono hautakuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wamama. Mimi napenda sana wa kutumia mama wako na mifano mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wako na nini? Na mifano mizuri. Mama na mtoto. Unaweza kuta mtoto haongei ni wa siku mbili, lakini mama anakuambia mtoto hajalala vizuri. Si ndivyo? Jamani, huyu mtoto hajalala vizuri, jamani, nitafutie bodaboda nimpeleke hospitali. Mtoto hajamwambia kwamba mimi naumwa, lakini anaangalia dalili kwamba huyu mtoto wangu hayuko sawa.
Haiko sawa.
Na hivyo hivyo ukishikwa mkono na Mungu atakuangalia aone, huyu mtoto wangu hayuko sawa. Kwa kama kuna wachawi wamekuja wamelenga mishale yote kwako, anakuokoa hata bila wewe kujua.
Amen.
Sababu amekushika mkono na ameangalia, hii itaumiza mtoto wangu, hii ni kubwa sana, ruka hapa. Hii ingine, hii ni ndogo, gonga hapo kidole ili angalau ujue kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watoto wanajigonga vidole ili wajue kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lazima tuangalie mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
Kweli.
Hata tunapotaka tubarikiwe, kitu cha kwanza angalia mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ombi moja wanaambia Mungu, angalia, naomba unipe uwezo wa kuhubiri neno lako. Sio ati niko na pesa sina. Ule uwezo utanipa ule kidogo ndio nitatumia. Si ati niko na pesa nyingi natembeza injili. Mungu amenipa pikipiki, nikiweka mafuta niende niombe stima mahali nimehubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile Mungu atasema sasa chukua gari, mtaona vituko Eldoro hii.
Naomba hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiniambia chukua gari, Taveta nzima watajua kuna Mungu mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza nikaamua nafanya tu kesha hapo sokoni usiku, na ubiri tu watu wakilala.
Ni kweli.
Si niko na gari, nikichoka naingia kwa gari nalala, naweka muziki, napigisha, nikiamka tena natoka naendelea kuhubiri.
Nataka kupaa kabisa kabisa.
Nikisikia njaa nitakalo nitembee na gas iko hapo kwa buti, nawasha gas, napika chai, maziwa iko kila mahali. Nikienda Nairobi maziwa nitapata, sukari, mahali popote nitakuwa lazima nitakuwa na chakula.
Kabisa.
Ama kuna mahali hakuna chakula?
Haiko.
Tangazeni Injili mahali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inatakana hata kama unaitisha baraka, weka nadhiri ya kwamba Mungu utakaponibariki ninatamani kufanya huduma ili watu wengine wajue huko. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishi.
Tazidishiwa.
Sasa inatakana kwa akili yako weka ufalme wa Mungu, kile utafanya Mungu apewe utukufu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo uponyaji utapata.
Pata.
Sababu huwezi enda kuhubiri kama unaumwa. Huwezi enda kuombea mtu kama wewe mwenyewe unaumwa. Unaambia Mungu sasa, Mungu angalia, ninaenda kufanya huduma. Angalia hata mimi tumbo nimelala si vizuri. Angalia hii. Angalia hii, naenda kufanya huduma. Sasa angalia paka pumzi inakatika katika, si nitahubirije? Sina pumzi ya kuhubiri. Siwezi simama muda mrefu. Unajua watu wanashangaa, huyu mtumishi mwenye anahubiri masaa 4, anahubiri kama ameketi ama amesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua usiku huwa saa ingine ninajikuta nimehubiri masaa 4. Halo. Sasa wanashinda, huyu mtu achoki. Sasa Mungu amenipa na sitaki kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kupoteza muda nikiangalia watu. Mimi nikisikia neno limekuja, ninajua kuna mtu anasikiza.
Ambaye amesababisha hiyo neno litoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuangalie mapenzi ya Mungu, tusikawie kawie.
Kweli.
Lazima tuangalie mapenzi ya Mungu, tusimkosoe. Lazima tuangalie mapenzi ya Mungu, akituambia tuende mahali tuende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nikianza huduma, halo, nikianza huduma nilikuwa nakaa kwa nyumba, kichwa kinaniuma, nashindwa, kwani kuna nini? Siku ya kwanza nilikuwa na siku za mwanzo mwanzo, kichwa nikisikia inauma, kuna unajua akili iko, si ndivyo eh? Nisema mimi ni mwanadamu. Sasa naumwa na kichwa. Siku ile ilikuwa dawa Panadol Extra. Hii sona moja sijui ni ya huku Tanzania. Nimekuja kukutana huku sona moja hiyo, sijui huko Kenya juu sijui kama iko.
Iko sona moja, iko mara moja.
Sona moja iko na mara moja. Hizi zimetoka kitambo, ilikuwa tu ni Malaria Queen, Panadol, Fansidar, Aspirin, hizo ndio zilikuwa.
Hapo aspirini.
Sisi tunaelewana? Sasa mimi kichwa ikiuma nanunua Panadol Extra, nina meza kinatulia. Nikafika mahali nikajiuliza, kwa nini kichwa kinaniuma? Kwani nitakuwa kila saa naenda dukani kununua dawa, kichwa kinauma. Nikaingia kwa mama nikasema sitameza dawa. Kuanzia leo simezi dawa sababu kichwa kinaniuma. Nikakutana na mtumishi mwingine nikamuuliza, mi kuna kitu naangalia, kuna saa kichwa kinaniuma vizuri na sijui shida ni nini. Uzuri na huyo mtumishi akaniambia, mimi kwa upande wangu, sijui wako, upande wangu kichwa kikiniuma najua kuna huduma nafaa kufanya ambayo sijui iko wapi. Sasa ninahakikisha hiyo siku nimefanya huduma. Nikaona hii ni kama inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hii inafanya nini?
Kazi.
Inafanya kazi. Nikaanza sasa kujichunguza. Kichwa iliponiuma mara ya kwanza baada ya kuongea na huyu, nikauliza Mungu, hii huduma nasikia mtu akiumwa na kichwa ni huduma ni wapi? Sijui. Saa kidogo nikawa natembea tu, nikaingia kwa boma ya mtu hapo kwenda kumsalimia. Sasa nikakuta, akanielezea matatizo yake, akanielekeza matatizo yake, nikamuombea. Baada ya kuomba sikukumbuka kama nilikuwa naumwa na kichwa. Sisi tunaelewana? Sikukumbuka kwamba mimi nilikuwa naumwa na kichwa, sababu nilikuja kushtuka usiku na mimi sikuwa naumwa na kichwa. Kimeponaje? Na huwa nikikiuma lazima ninunue Panadol Extra. Nikafikiria ama vile jamaa alisema kichwa kimuuma kuna huduma, ama vile nimeombea yule mama na hata mimi nimepona. Nikasema hapana, sitaamini mia kwa mia. Tena nikaanza experiment ya pili. Nikamaliza siku kadhaa. Unajua haiumi kila siku, kuna siku tu inauma. Siku ile iliniuma, sasa nikaanza kuangalia, sasa nataka kujua chenye kinafanyika. Saa hiyo hiyo nikapitia kanisani. Kanisani nikakuta mtu amekuja pale na shida, lakini mtumishi hayuko. Kamuuliza, vipi dada? Nilikuwa namtafuta bishop lakini hayuko. Kamwambia sawa sawa, wacha tumngojee kidogo. Umempigia simu, simu yake haipatikani. Nikamwambia ni sawa, wacha tumngojee. Dada akakaa, lakini akaniuliza, na wewe kwani wewe huwezi niombea? Madhabahu ni haya, wewe huwezi niombea? Nikamwambia kama umesema nikuombee ni imani ya mimi naamini mtu akiniombea hapa kanisani nitapona. Unasema hiyo lugha vile inaenda. Nikamwambia sawa, tuende tuombe. Tukaimba wimbo wa kuabudu. Unajua mimi naangalia saa hiyo ni akili yangu nimeiweka alert.
Nataka nijue nini kinafanyika. Sasa ile niliombea yule dada, kichwa yangu ilitulia, nikajua oh, ni huduma, kichwa yangu imetulia. Sasa nikaona, nikaanza kujua kichwa kikiniuma lazima niende nifanye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa najaribu, nikiona kichwa inaniuma inabidi tu niingie mahali nifanye nini? Niongee tu neno la Mungu hapo randomly. Yaani sitaki kujua nini, naongea tu neno la Mungu. Nikishaongea neno la Mungu, alafu jamani, mimi nimeongea sana na wewe unasemaje? Unasikia mtu anakuambia maswali yangu yote umejibu. Sasa unashindwa nimejibu maswali yapi? Tulikuwa tunapiga story. Hapa kuna mtu ameniuliza swali? Hakuna. Mimi ndio nimeanza tu kusema Biblia, unajua mahali fulani inasema, unajua Biblia mahali fulani inasema, unajua Biblia mahali fulani inasema. Unakuta mnakwambia maswali yangu yote umeyajibu. Na hata si kujali kumuuliza maswali yapi. Halo. Sasa swali lenye akaniambia kumebakia swali moja. Sasa nikajitayarisha kwa swali. Sasa sinajua sasa nafanya huduma. Ile swali aliniuliza ni ngumu na ni rahisi. Na sijui kama wewe unaweza kuwa na swali na hiyo jibu. Mnaweza kuwa na jibu ya hiyo swali niliulizwa.
Tutajaribu.
Utajaribu. Sasa sikiza swali. Yeye akaniuliza, mtu anaweza fanyaje ili awe na macho ya kiroho? Hiyo swali umesikia? Mtu anaweza fanyaje ili awe na macho ya kiroho? Hiyo swali ni rahisi eh? Hiyo swali ni rahisi eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka mimi nimwambie mtu anaweza fanyaje awe na macho ya kiroho?
Kwa maombi mfululizo.
Mimi nijibu.
Kwani wenye wanaomba wote wako na macho ya kiroho?
Hawana. Wako nayo?
Eh?
Hawana macho.
Wale waombezi.
Wenye wanaomba wote. Kwani we uombi?
Oh. Tunaomba.
Uko na macho ya kiroho?
Ikiwa umezama ndani unakuwa.
Wacha kuzama. Jibu swali, uko na macho ya kiroho? Na unajua ukiniambia uko na macho ya kiroho nitakuuliza swali unijibu la kiroho.
Sasa
Sema ndio ama hapana.
ukiwa kama unaomba.
Umeulizwa na macho ya kiroho?
Huyu mtu alisema ninaweza fanyaje niwe na macho ya kiroho?
Ya kiroho.
Sasa mimi nitajibu lile mimi naona. Ikiwa kama unaomba.
Ndio ama
Wale watu wenye macho ya kiroho si lazima waombe.
Naona.
Wale watu ambao unaenda kwao unaambia tu wewe dada unaitwa fulani, amenijuaje huyu?
Ako na macho ya kiroho.
Anakuambia jina na mahali unatoka na mahali unaenda.
Sasa hiyo ndio macho ya kiroho.
Hiyo si nabii.
Sasa ndio macho ameona.
Sio nabii.
Nabii.
Kwani macho ya kiroho ni nani?
Ni nabii.
Sio nabii.
Huyo nabii.
Hiyo sio nabii.
Unajua nabii.
Ni macho ya kiroho.
Huyo nabii. Huyo atakayekuja akuambie hivyo ni nabii.
Sasa nimekuuliza unaweza fanyaje uwe na macho ya kiroho?
Unaweza, hebu jaribu.
Sio ujaribu, ujaribu kama uko na macho ya kiroho.
Hivi unafanyaje? Unafunga.
Mambo ya maombi weka kando. Kuna mtu anataka macho ya kiroho, akitembea barabarani aone mchawi ndio huyu.
Aone mchawi.
Aone huyu anaenda mahali fulani.
Amuone katika ulimwengu wa kiroho.
Hiyo iko.
Sasa utakuwa na macho ya kiroho.
Mimi nimeshaona sasa.
Hiyo iko. Hiyo ni macho ya kiroho hiyo.
Mimi nimeshaona mchawi.
Unaona?
Tena akiloga basi akirukaruka yuko kwa ndoto.
Yaani sio ndoto hiyo.
Si ndoto.
Unatembea hivi alafu unaona.
Wewe unaweza kula kwa ndoto na ushibe.
Hiyo sio ndoto hiyo.
Hatusemi ndoto, tunasema macho ya kiroho.
Oh. Hapo
Macho ya kiroho unatembea tu hivi na unaona mtu hivi unamuona. Hiyo ndio macho ya kiroho. Yaani unaonyeshwa tu hivi.
unaonyesha huyu ni mchawi.
Macho ya kiroho ndio hiyo.
Halo.
Halo.
Sisi tunaelewana?
Kwa hiyo macho ya kiroho usifikiri ni kitu rahisi. Biblia inasemaje hapo mahali? Pana tofauti ya karama, bali roho ni yeye yule. Hapo kwa karama ndio macho ya kiroho yako. Tunaelewana? Hapo kwa karama ndio mambo ya kiroho yako.
Yeah.
Pana tofauti ya huduma, bali Bwana ni yeye yule. Hapo kwa huduma macho ya kiroho yako wapi?
Yako hapo.
Yako hapo. Halafu pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi hizi zote katika wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa huyu wa macho akishaona, itakana kuwe na mikono ya kushika. Halo.
Halo.
Ama wewe nikija hapa na pilau, nikisha kuonyesha tu hivi umeshiba, alafu nichukue.
Sishibi sasa, umenionyesha na kurudisha.
Lakini macho simeona.
Nimeona.
Si ndio hiyo sasa.
Kwa nini hujashiba?
Ni macho ya kiroho.
Sasa nimeona umerudisha.
Macho simeona.
Nimeona.
Kwa nini hujashiba?
Sijanipa.
Macho imeshachukua. Macho imeshasema kulikuwa na pilau.
Sijakula. Hiyo si ni macho ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa nikamwambia Roho wa Mungu anapeana kama apendavyo yeye, na matendo ya mtu ndio yanamchagulia kipawa ambacho Mungu atampa.
Amen.
Halo.
Hello.
Matendo yako ndio yanachukua, ndio yanasababisha upewe kipawa kulingana na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ukimpa kipawa cha Eliya atamaliza Kenya.
Atamaliza.
Mtu akusema tu kama mimi ni mtumishi wako, moto ushuke uchome Kenya, na asahau kama hata yeye ako Kenya.
Ataungua pia yeye. Anaungua tu hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wa kupewa vipawa kama hizo ambao wako na unyenyekevu, wavumilivu. Wewe ukipewa hicho si unaua jirani?
Mimi jirani, adui yangu nimuue kama nina kipawa.
Si utaua? Sasa unajua hicho kipawa kiko vipi? Hicho kipawa kiko vipi? Si unaomba unasema choma, na moto unashuka unachoma.
Nachoma.
Unashuka, maana nguvu nimepewa.
Sasa ukipewa hicho kipawa cha kuwa hapo kwa hapo, si watakufa?
Wote.
Unajua sasa unaomba kuchoma, lakini sio yeye utampelekea moto. Maana ukimpelekea adui moto anachomeka. Mbona tunaomba na maadui wachawi wanatikisika.
Kipawa cha Elisha kilikuwa unaita moto, unashuka, unachoma watu, wanaungua, wanakuwa jivu.
Ni vile umejiachilia Bwana mtumishi. Vile umejiachilia mbele kwa Mungu. Ukiwa unajua ukiwa kiroho ndani kabisa unachoma mtu. Tena unaweza kuua mtu.
Na sasa kama umelala njaa utakuwa kiroho.
Kama nimelala njaa. Nimetafuta chakula jioni nimekosa, nimelala njaa. Alafu niombe.
Kama umelala njaa, umeng'ang'ana kupata chakula, umelala njaa, utakula.
Nitaomba nikufe tu hivyo hivyo.
Ukufe.
Nikufe nikiwa kwa Yesu.
Hujamuelewa swali lake. Hujaelewa.
Sikiza. Labda huyu mtoto wako ni mkubwa, ndio maana unaongea hivyo. Naongelea wenye wako na mtoto kama huyu, mtoto kama huyu, mtoto kama huyu. Hawa wadogo hawa. Unajua huyu mkubwa utaona labda alienda kule akala.
Nimeshakupata.
Sasa mimi tuseme mimi sasa kama huyu wa kwangu huyu. Sasa nimekosa chakula.
Hapo nimekupata.
Sasa hapo yeye anangojea ninilete chakula, mimi sina.
Hapo sitaweza.
Kwa hivyo nitakuwa na Roho Mtakatifu.
Hakuna.
Hakuna.
Itabidi nizunguke niombe chakula.
Mpaka utafute chakula. Umtafutie chakula ashibe ndio uwe na Roho Mtakatifu.
Itabidi nitafute chakula sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana huyu hajui kama nimekosa. Huyu hajui. Hajui nimehangaika nimekosa chakula. Lazima atataka chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inatakikana kila mtu ajue masaa ya kusimamia na chenye Mungu ameongea.
Amen.
Sababu Lutu anaambiwa enda waambie wakwezo. Wakwezo wakamchekelea. Akija na yeye, naye anaambiwa njoo twende, anakawia kawia. Baada ya kushikwa mkono, anaambiwa jiponye mlimani, anasema hapana, niachie Nairobi, choma huko kwingine, lakini Nairobi usichome. Hapo sasa wakishachoma, akishaachiwa Nairobi, anabaki kwa nchi yeye peke yake. Watoto wake wanashangaa, sasa baba yetu tutampaje uzao? Wacha tumpe kileo, tumpe uzao. Sasa unakuta sasa kuangalia, wanajua mahali wametoka.
Apewe vinyo.
Hakuna kusafiri, ni shida. Kila kitu imechomwa. Umeachiwa ligorofa hapo bila chakula, utakula gorofa?
Ajabu sasa. Utashuka ukatafute chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa itakana katika shida zetu, nitakana mwambie Mungu, Mungu ukiniponya nitafanya hii. Halo?
Halo.
Ukiniponya nitafanya hii. Mimi sina pesa ya kutoa sadaka.
Amina.
Ukiniponya nitafanya huduma yako. Nitume mahali popote unataka.
Sina pesa.
Sina pesa. Ukiniponya naomba tu unionyeshe mahali nitaenda kufanya huduma. Ama pale nipo pale kanisani, naomba tu ukishaniponya nifanye pale huduma na unionyeshe huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa huna pesa, sababu unajua tukisema toa nadhiri, kila mtu anasema sasa sina pesa nitatoa nini? Hata wewe mwenyewe ni nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Sina pesa, lakini Mungu naomba unipe kibali cha kukutumikia. Nisimame na mambo hii na mambo hii na mambo hii na mambo hii. Bwana Yesu asifiwe. Utashtukia siku ya kwanza uko sawa, siku ya pili uko sawa, siku ya tatu uko sawa, mwezi uko sawa, miezi miwili. Nitakana sasa uanze kufanya ile kitu uliambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ya kwamba umefanya nini, umefaulu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wiki moja umeshafaulu, anza kutafuta kile uliambia Mungu utafanya, ukafanye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uliambia Mungu nitatoa sadaka, unajua kwa sadaka shetani hawezi akakuruhusu. Atafunga milango zote za kupata pesa ili usahau. Na ukipata ya kupeleka unakuta kwa nyumba hakuna chakula. Inabidi utoe hapo ununue chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini ukiambia Mungu ukiniponya, mimi sina pesa, unajua kazi zangu ni hizi hizi moja moja. Na hata kama nitakuwa napata siku moja moja, hiyo ni siku moja moja, zingine sina. Naomba tu unikubali mimi nikutumikie na unipe huduma ile nitafanya.
Amen.
Uone kama hautapona. Hayo maneno yako yakipata kibali mbele za Mungu, lazima utapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wengi wasema, oh, naomba unibariki, nikipona nitanunua ng'ombe, nitakipona. Wache hizo vitu, wachana nazo kwanza. Fikiria kazi ya Mungu kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akiona huyu mtu akipona atafanya hii, ataharakisha upone haraka. Akishaharakisha upone haraka, na wewe yani siku ile wewe mwenyewe ndio unajua mwili wako. Siku ile utaona tu mbona nasikia leo nasikia vizuri. Anza tu kushukuru Mungu. Siku ya kwanza, ya pili, wiki ikiisha na bado unaona uko sawa, anza kung'ang'ana. Kumbuka uliambia Mungu ukipona utafanya nini. Je, saa hiyo uko na uwezo wa kukifanya ama huna? Sababu hakuna kitu Mungu hajui. Mwambie jamani, Mungu, nilikwambia ukiniponya nitafanya hii, lakini kwa sasa angalia hali yangu. Hata kama nilisema nitatoa mbuzi, angalia hata pesa ya mbuzi yenyewe sina. Hata kama nisema nitatoa kuku, angalia pesa ya kuku yenyewe sina. Kuniponya umeniponya ndio, hata pesa ya kuku si. Wewe uwe na mjadala wako kati yako na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Nilisema ukinibariki hivi nitafanya hii. Kweli umenibariki, angalia uwezo sina.
Sina.
Kupona nimepona. Sasa ule mjadala wako na Mungu Hata usikubali hata kama umeolewa mume wako ajue, usikubali hata kama umeoa mke wako ajue. Hiyo itakuwa ni mjadala wako kati yako na nani? Na Mungu. Nilisema nikipona nitafanya hii. Mungu angalia hali yangu. Ama nilisema nikipona nitafanya kazi yako. Mungu nionyeshe nianzie wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itasababisha, sababu bila ule muujiza nadhiri haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hana aliposema ukinipa mwana nitakupa wewe. Kama angepewa mwana angepeana nini?
Hakuna.
Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Si ati oh, nilisema nikijenga sasa ukishajenga fanya. Nadhiri saa zingine inakuwa na nguvu, shetani anakungojea pale. Sababu ukishatoa nadhiri mbele za Mungu, Mungu anaangalia kusaidia haraka ili utimize. Na shetani anatoka huko anaenda kungojea hapo mahali umesha, yani ulisema ukijenga, anaenda na kungojea pale saa ile umemaliza kujenga. Akuzuie ile usifanye ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Shetani hawezi kuzuia ati nini? Anatoka hapa sababu Mungu umeshaweka nadhiri kwa Mungu. Anaenda kukungojea huku. Sasa ni wewe uwe macho. Ukiambia Mungu ukiniponya nitafanya hii, wewe iandike tu mahali ujue niliambia Mungu nikipona nitafanya hii. Sasa ukishashuhudia tu utofauti kwamba ni kama unapona, anza kufuatana na kile uliambia Mungu. Tunaelewana? Anza kufuatana na kile. Sasa ile utajua tu kuna kamwangaza fulani kanaonyesha utofauti na vile nilikuwa. Si unajua wewe mwenyewe unajijua. Unaona nilikuwa hivi. Sasa kuna katofauti kadogo hapa. Anza kuomba Mungu, Mungu nilisema ukiniponya nitafanya hii na nimeona umeanza. Sisi unanielewa? Nilisema nikipona nitafanya hii. Na leo vile nasikia mwili wangu naona ni kama umeanza. Nipe uwezo wa kufanya hili ambalo nilisema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuta muujiza umekuja ghafla. Shetani ndiye anatunyang'anya nini? Inaitwaje? Ufahamu. Shetani anatunyang'anya ufahamu. Mtu akishapona anaona ni kawaida yangu. Kawaida. Kumbe kuna maneno uliambia Mungu sasa ulikuwa kwa shida. Hiyo maneno ndio ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Sasa mimi mwenyewe niliambia Mungu, Mungu ukinisaidia niwe na kiwanja Taveta nitafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu aliponifungulia nikawa na kiwanja Taveta, niliang'ang'ana mpaka nikafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Mungu aliponisaidia nikawa na kiwanja Taveta, niling'ang'ana nikafanya vile nilikuwa nimeambia Mungu. Na nikaambia Mungu nikijenga hata kama ni nyumba ya matope nitafanya. Na akaniongoza nikajenga rumu ngapi? 3 za mawe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, si unazijua? Tulienda na ndugu siku moja. Unajua lazima mjue mahali mtumishi anakaa.
Sisi ndio hatujui sasa.
Wewe hujui?
Mimi najua.
Huyu anajua. Wewe unajua?
Mimi napajua.
Unajua? Ba, tabidi ngoja sasa nitatayarisha, nitawakaribisha hapo.
Si uko karibu na shule ya nasari pale Kilimanjaro?
Sio nasa. Mimi niko Kilimanjaro Academy. Ni primary school ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu aliponiweka nikajenga hizo room 3 za mawe, hata kama ni madarasa ni yangu.
Hai yako.
Hello. Sisi tunaelewana? Na mimi nikafanya vile niliambia Mungu.
Na bado nimeambia Mungu akinisaidia niongeze, kuna vile nitafanya.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa ndio mimi nawapa hiyo mbinu na nyinyi muingie kwa hiyo mbinu. Ukianza kushuhudia, wacha kuchukua vitu kawaida. Ukianza tu kushuhudia, kuna umeona kuna kamwangaza, wacha ile kubwa, kale kadogo tu kenye wewe mwenyewe umeshuhudia. Anza kuambia Mungu, nilisema ukifanya hivi nitafanya hivi, na nimeona umeanza. Sasa wewe nisaidie nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana?
Amen.
Lakini unajua shetani anatunini? Anatushtua. Sasa Mungu anaenda anatuponya siku ya kwanza, siku ya pili, anapoteza hayo mawazo.
Ni kweli.
Sasa ni mbio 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 mbio, umwambie Mungu, Mungu, naona nilikuwa siwezi fanya hiyo na sasa nafanya. Naona ni vile nilikuambia nitafanya hii, naomba unisaidie nifanye. Shetani anatoa hayo mawazo.
Anachukua.
Akishatoa hayo mawazo, Mungu naye anangojea chenye ulisema. Tena huyo huyo shetani anaenda kwa Mungu anamwambia, sikiza, hawezi.
Hawezi.
Halo, sisi tunaelewana? Huku Mungu amekutendea. Mungu anangojea ufanye chenye ulisema. Shetani naye amekuletea visingizio hapa.
Hawezi.
Alafu tena ameenda kwa Mungu amemwambia hawezi. Na kweli usipochunga huwezi.
Ni kweli. Ni kweli. Sikia sauti ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni sisi kama sisi tuwe wajanja kwa shetani.
Kabisa.
Ukiona tu pap, kimbilia kwa Mungu. Mwambie Mungu, angalia, nimeona umeanza.
Shetani.
Naomba unisaidie shetani asichukue maono yangu. Naomba unisaidie chenye nilisema nifanye. Nilisema nitafanya hivi na nimeona umeanza. Sasa huo ni mjadala wako na nani? Na Mungu. Shetani akiona hiyo anaogopa. Mjadala wako na Mungu, shetani anasikiza tu akiwa mbali vile mnajadiliana. Niwaambie Mungu, bila wewe mimi siwezi. Shetani ananizunguka kila kona kunizuia nisitimize maono yangu. Ananizunguka kila kona. Naomba unishike mkono ili lile nilisema nitimize. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliambia Mungu kitu kimoja, nikamwambia ile siku nitafika mahali siwezi toa sauti kuhubiri, nitakuwa nafanya nini duniani? Nitakuwa nafanya nini duniani? Unajua nikiongea kuna mtu atabarikiwa, si ndivyo? Lakini nikinyamaza hivi hakuna. Sasa kama hii sauti yangu haitakuwa, nitakuwa nafanya nini duniani? Kwa hiyo kitu cha kwanza cha Mungu kulinda ni sauti yangu iendelee. Kitu cha pili ni uwezo wa kutembea. Na sauti, usifikirie sauti ni hapa mdomoni. Kuna watu wako na midomo na hawaongei. Kama hakuna. Si kuna watu wako na midomo na hawaongei. Kuongea ni vitu vingi sana vinasababisha mtu anaongea. Kuna mapafu yanasababisha utoe pumzi vizuri. Kwa hiyo si mdomo unaongea. Mdomo tu ni tarumbeta tu inatoa. Lakini mambo yanatoka wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ile shida unapitia, kama yale majaribu unapitia, hujaweka agano na Mungu, leo hii enda weka agano na nani? Na Mungu.
Amina.
Weka agano na Mungu. Na lile agano utaweka na Mungu, hakikisha liwe ni la utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe maombi ya kichawi hapa. Pale kanisani mimi ndio nataka kuonekana.
Unaonekana uende wapi? Kwani wewe ni show? Eh? Pale kanisani mimi ndio nataka, mimi ndio wa kusema.
Mm.
Mimi ndio wa kuimba.
Mm.
Kuna mtu mwingine anaimba kama mimi. Maombi ya kichawi kama usiombe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana?
Amina.
Hivyo tulikuwa wale walokole wachanga.
Mm.
Akiimba kidogo akitoka hapo sasa akiimba anakuja anakuuliza, ulionaje vile nimeimba? Kwa hiyo alikuwa anaimba aonekane. Hapo tumepitia. Mnacheka? Tumepitia.
Mm.
Akitoka kwa madhabahu, ulionaje vile nimepambisha bana?
Mm.
Nilikwambia najua kuimba. Ama ulionaje vile fulani aliboesha? Aliboesha sana. Sasa huyu nini imemleta kanisani?
Masifa.
Halo.
Amen.
Huyu nini kimemleta kanisani? Kwamba ulionaje vile mimi nakwambia nikiimba nguvu za Mungu zinashuka. Sasa huyu nini imemleta kanisani? Aje aimbe watu wamuone. Hapa maombi ya kichawi kama hiyo usijaribu kuomba. Utasema leo unakuja kuimba, ukija ushangae hata hiyo nafasi ya kuimba huna. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka nyumbani ambia Mungu naenda kukutumikia. Mahali popote utanisimamisha, naomba unipe hekima na maarifa ya kutumika vyema.
Amina.
Mahali popote utanisimamisha, naomba unipe hekima na maarifa ya kutumika vyema.
Amina.
Sio leo unakramu nyimbo ukiwa nyumbani, hey, hii nikiimba hii nitatoa hii, nirudishe hii, nirudishe hii, nitoe hii, niweke hii, nitoe hii, niweke hii. Kitambo niimbe hizi 7.
Mm.
Hapo nitakuwa niko mbele. Unakuja kuimbia nani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka wale watu watakaa hapa waseme tunamfanyia Mungu kazi.
Mm.
Kwa hiyo ninaimba Mungu anione.
Mm.
Na ndio maana Daudi alicheza mpaka nguo zikararuka, hata kutaka kujua ako wapi.
Hakujua kama yuko wapi.
Kucheza, wewe umewahi cheza mpaka nguo iraruke? Ama mimi nafikiri mimi mwanzo kwa nafikiri labda nguo ilikuwa imembana sana. Sasa alifanya hivi pa kararuka. Halo. Weka agano na Mungu. Hilo ndio litakusaidia.
Mm.
Mungu, ukinisaidia hivi nitafanya hivi. Jiwekee kitu chenye unajua kitakusaidia katika ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Usije kufanya kwamba mimi nikuone, mimi nimeshakuona. Nataka nikuone vipi tena? Si mimi nimeshakuona.
Mm.
Ama nikuone vipi? Nataka Mungu akuone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile kitu iko ni sisi wote. Kila mtu akimbilie kwa